Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.
Tumepata nafasi tena ya kuzungumza na mmoja kati ya wale ambao tunaendelea kupiga nao story kuhakikisha tu kwamba tunakuletea taarifa hizi pamoja na matangazo. Bado tumeweka kambi na ikiwa ni asubuhi sana na mapema, lakini tunafanya jitihada za kumtafuta mmoja baada ya mwingine ili tukuletee taarifa kamili. Habari yako?
Salamu.
Mzima kabisa?
Mzima.
Nasikia wewe ni mmoja pia ambao upo katika msafara wa mtumishi Nabii Isaya, na nasikia kwamba uliumwa sana na tatizo lilikuwa ni nini?
Ndio. Tatizo ilikuwa ni tumbo, yaani naumwa tumbo, yaani nikibeba mimba natoa, alafu namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona.
Kwa ina maana tumbo lilikuwa linakusumbua sana mara kwa mara, lakini pia ukishika ujauzito ulikuwa haukai, ni baada ya muda unakuwa umetoka.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kufika kwa mtumishi Nabii Isaya, hali ulionaje?
Niliona vizuri tu.
Uliona vizuri?
Ndio.
Na sasa hivi una mtoto?
Ndio, nina mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja anaitwa nani?
Ndio. Anaitwa Simon.
Na sasa hivi maendeleo vipi?
Endelea vizuri.
Sasa unaendelea vizuri. Na vipi katika ziara hii ya siku 8 ya mtumishi Nabii Isaya, kwa sababu pia naye upo katika safari hii mkihakikisha kabisa mnazunguka maeneo hadi maeneo kuhakikisha kwamba mnaeneza neno la Mungu. Je, kule mnapofika katika maeneo haya kufikisha neno la Mungu, wanaopokeaje wale waja?
Yaani anatupokea sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu anatupokea sana. Ndio.
Na kule wewe umesimama kama nani?
Nimesimama tu kama mwanakwaya.
Kama mwanakwaya.
Ndio.
Na mpo wangapi?
Tupo 7.
Ni kikundi?
Ndio.
Na hicho kikundi kinaongozwa na nani?
Hicho kikundi kinaongozwa na Nabii Isaya.
Na Nabii Isaya.
Ndio.
Okay, Nabii Isaya wewe ulianza kumfahamu lini?
Siku nyingi sana. Ndio.
Na ulikuwa maeneo gani hayo ukaanza kumfahamu Nabii Isaya?
Mimi nilikuwa maeneo ya Dodoma.
Kwa maeneo ya Dodoma.
Ndio.
Sasa ulianzaje kumfahamu?
Nilianza tu kufahamu kwa maana nimekuja kwa baba, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, hapo ndio baba ndio kanileta kwa mtumishi Isaya.
Mtazamaji, namna ambavyo ulivyomsikia, huyu ni dada ambaye akizungumza kwamba alikuwa akisumbuliwa na tumbo, hatimaye mwisho siku anaposhika ujauzito basi unakuwa haukai, na baada ya muda kutembea huku na huku, hatimaye alikutana uso kwa uso na mtumishi Nabii Isaya, na hatimaye mwisho wa siku basi tatizo lake likawa limeshatatuliwa, na sasa hivi ana mtoto mmoja na anaendelea vizuri na anaishi vizuri na anakuambia kwamba afya yake ipo vizuri. Lakini tutaendelea kuletea matangazo haya moja kwa moja na nitahakikisha kwamba namtafuta mmoja baada ya mwingine ili tu nikujuze kila ambacho kinachoendelea katika ziara hii ya siku 8 ya mtumishi Nabii Isaya. Ngoja nikutafutie tena mmoja tuweze kuzungumza naye alafu uweze kufahamu kwamba ni nini kinachoendelea kujiri na tufahamu basi, maana mimi na wewe tuna mambo mengi sana ambayo hatuyafahamu ndani yake kuhusiana na hii ziara. Kwema, unaitwa nani?
Kwema ise. Yohana Mateme, mimi ni mwalimu pia ya Naboisho Masita Kwaya. Na nashukuru sana
Okay, huku wewe ni mwalimu wa nini?
kanisa, kwaya, mwimbaji.
Na wewe ni mwimbaji? Okay, na umepokeaje ziara ya mtumishi Nabii Isaya hii siku 8 ambazo anapita, na ni moja kati ya maeneo ambayo ameweza kupita katika maeneo yenu?
Lala nzuri. Ndio nashukuru Nabii Isaya alivyokuja, anashukuru sana na anakaribisha.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Luka Lele, ni mwalimu wa kigango cha Naboisho parokia hapa.
Okay, katika ziara ya siku 8 ya mtumishi Nabii Isaya, maana tumekuwepo naye kwa muda mrefu na tumezunguka naye, hatimaye tumefika paka eneo la kwenu huko sasa, huku ni Ngaroji sasa. Umewezaje kumpokea mtumishi Nabii Isaya na umejifunza kitu gani kutokana na yeye?
Najifunza kupokea neno la Mungu kupitia yeye.
Umejifunza neno la Mungu kupitia yeye. Na ni kitu gani sasa hata akiondoka leo, ni kitu gani ambacho unaweza kumkumbuka mtumishi Nabii Isaya?
Naweza kukumbuka kwa neno la Mungu niliyojifunza jana usiku.
Jana usiku? Na unawaambiaje wale wengine ambao bado hawajaokoka?
Nawaambia kwa kupitia Biblia kwa somo la jana waliojifunza na Isaya.
Okay, mtazamaji wa OTV, namna ambavyo ulivyosikia hao ni wale tu ambao tulikuwepo nao, lakini kumbuka pia na wenyewe wamempokea kwa manufaa makubwa sana. Wamesema kwamba wamejifunza neno la Mungu kutokana na ziara hii ya siku 8 ya mtumishi Nabii Isaya. Lakini bado tutaendelea kukusogezea taarifa hizi na kukuletea moja kwa moja kutoka wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Kumbuka matangazo haya yanaruka live kabisa kutoka jiji la kibiashara, yani jiji la Dar es Salaam. Tutakuwepo zaidi ya siku 8 na hapa tupo Masai. Namna ambavyo unavyoona nipo na kina mama wa Kimasai. Mimi mwenyewe pia jinsi unavyoona mtazamaji, yani huku nimebadilika zaidi na nimekuwa ni Masai sasa, kwa sababu nimeshaanza kukifahamu Kimasai vizuri. Lakini kumbuka bado tupo katika kazi yetu tu ya kuhakikishia kwamba taarifa hizi na matangazo ya moja kwa moja kutoka mbalimbali ya ziara ya siku 8 tutaendelea kukusogezea. Lakini cha kufanya tu ili uweze kuwepo na sisi ni wewe tu kuingia katika akaunti yetu ya Instagram pamoja na Facebook, lakini bila kusahau akaunti yetu ya YouTube. Usisahau pale kusubscribe kama OTV Tanzania. Utakuwa ume appreciate sana na utakuwa umetupata vizuri, lakini utakuwa umepata neno la Mungu ambalo mtumishi Nabii Isaya anachokitoa kulingana na hizi siku 8. Wamefurahia sana mzunguko wa siku 8, lakini wamejifunza neno la Mungu na wameona kwamba kuna tija ya kumfahamu Mungu, kwa sababu Mungu ni mmoja, lakini kumbuka madhehebu yanakuwa ni tofauti tofauti. Shika neno moja tu ambalo ni la Yesu Kristo. Kwa hiyo umeokoka wewe?
Nimeokoka.
Umeokoka.
Nimeokoka sana.
Kwa hiyo sasa hivi kanisani kila Jumapili unakuwa unaenda.
Kila Jumapili mimi ndio nilijifunza hawa kwaya na ndio nilisimamisha hawa kwaya mpaka imesimama, mpaka imefika kiwango hizi hapa sasa hivi, na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, amekwambia kwamba ameokoka na anashika sana neno la Mungu. Nipo na kina mama hapa wa Kimasai na sidhani kama wanaweza kuzungumza lugha ya Kiswahili, maana lugha ya Kiswahili ndo lugha ambayo tunaitegemea zaidi, kwa sababu kwa asilimia kubwa shule zenyewe bado sana ni adimu, lakini miaka ijayo nadhani mambo yatakuwa vizuri zaidi. Mtazamaji wa OTV, niweze tu kuhitimisha matangazo haya moja kwa moja kutoka mkoa wa Manyara wilayani Kiteto, lakini kumbuka tutakapokuwa tunapita maeneo hadi maeneo, basi taarifa hizi zitakuwa zinaruka live. Lakini kumbuka tupo Ngaroji huku bana ni Umasaini sana, na hali ya hewa namna ambavyo jinsi unavyoona huku ni baridi sana, lakini siku ya leo imekuwa ni utofauti zaidi, kuna manyunyu, ni tofauti na tulivyozoea katika jiji la kibiashara, yani jiji la Dar es Salaam. Nitakuwa nakuletea matangazo ya moja kwa moja hatua kwa hatua, na pamoja kumbuka kabisa zaidi, kikubwa zaidi ni ziara ya siku 8 ya mtumishi Nabii Isaya akiwa akieneza neno la Mungu, kwa sababu kuhakikisha kila binadamu basi anakuwa anafahamu nini maana ya neno la Mungu. Asante na nikutakia wakati mwingine tena mtazamaji wa OTV, endelea kuwepo na sisi mpaka pale wakati mwingine. Asante na nikutakia wakati mwingine. Jina langu mimi naitwa Jafari Hamisi. Alamsiki.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.